Kuna furaha kubwa pindi ambapo mzazi anapokutana na mtoto. Hakuna furaha kubwa pindi ambapo mtoto anamuona mzazi. Ndiyo maana naona watu wengi wakihangaika kutafuta angalau basi awe na mtoto, lakini pia watoto wanavyohangaika kutafuta wazazi ambao either walitengana nao, lakini pia au waliwapoteza katika mazingira ambayo si rafiki. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisemwa maneno mengi sana ya tofauti kutokana na watoto wake, lakini haimaanishi ama haiondoi ukweli kwamba ni moja kati ya vijana ambao pia wanapenda watoto wake, ingawa wanasema moja kati ya watoto ambao ni moyo wake ukimgusa huyo umemgusa Diamond moja kwa moja ni Tiffah, mtoto wake wa kike ambaye ndiye mtoto wa kike pekee kwa Nasiba mpaka sasa. Sasa jana bwana alikuwa nchini Kenya ambako alienda kwenye ishu zake za kampuni yake ya Wasafi, ambako alikutana na amepiga picha na moja kati ya wamiliki wa moja pia kampuni ya kubeti ya uko nchini Kenya, ambao ni kama wabia hivi, wanaubia pamoja na Wasafi Bet iliyoko Tanzania. Unafahamu mambo ya joint ventures, lakini pia na mazungumzo ya kibiashara wawekezaji hawa wanafahamu. Sasa akiwa katika vikao vyake vya msingi huko nchini Kenya kwa ajili ya kushughulikia mambo yake hayo ya kibiashara, akaona si vema aondoke hivi hivi na ameshatua nchini Kenya, aende akamsalimie, akamuone na kumpa hai mtoto wake Naseeb Junior. Sifa kubwa kabisa mtoto huyu ambaye alipata na Tanasha Donna ni kubwa ya kwanza ni kufanana na baba yake kama ilivyo. Yani miongoni mwa watoto ambao Chibu amejizaa basi ni huyu dogo Naseeb Junior. Yani alikuwa na haki kabisa kumuita Naseeb Junior kwa sababu ni dogo ambaye anafanana naye karibia almost kila kitu. Yani ni dogo ambaye anaendana naye sana sana sana. Lakini sambamba na hilo, kuna story moja ambayo ni very interested kati ya Diamond Platnumz, Tanasha Donna pamoja na Naseeb Junior ambaye ni mtoto wake. Kwanza tukianza kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz na mama mzazi wa Naseeb Junior ambaye ni Tanasha Donna, wanashare siku yao ya kuzaliwa, kwamba the date ambayo alizaliwa Tanasha ni siku hiyo hiyo ambayo alizaliwa Bi Sandra, bibi wa Naseeb Junior, mama mzazi wa Diamond Platnumz. So alimtambulisha hata mara ya kwanza, anasema kipindi anaambiwa alihisi ni utani kwamba huenda mwamba anamchora tu, hakuna uhalisia, lakini huo ni ukweli kwamba Tanasha Donna wanashare siku yao ya kuzaliwa pamoja na mama Dangote, na hiki ni kitu ambacho kiliwafanya kuwa very close kipindi ambacho Diamond Platnumz ana mahusiano na Tanasha kabla wanasema yule jini mkata kamba hajatokea kati yao. So alikuwa karibu sana na mama Dangote kwa sababu kwanza wana share birthday, ni mtu ambaye alikuwa rafiki yake na of course alifungua moyo mama Dangote. Kama tunavyomfahamu, akikufungulia moyo anafungua mazima, na akiamua kukukunjia utajua. Lakini pia kwa Diamond Platnumz pamoja na huyu mtoto ambaye ni Naseeb Junior, na yeye pia wanashare siku yao ya kuzaliwa. Yani birthday ya Diamond Platnumz ndo siku ambayo pia alizaliwa huyu mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. What a coincidence, moja kati ya event amazing kabisa kwamba kule hii imeingia kabisa akilini kwamba Diamond Platnumz kamwe hawezi kusahau birthday ya Tanasha wala ya mtoto wake. Kwa sababu gani? Pindi ambapo atafikiria kumuishi mama yake, automatically atakumbuka kwamba kumbe mzazi mwenza pia alizaliwa siku hiyo. Lakini kadri anavyosherehekea siku yake ya kuzaliwa yeye kama Diamond Platnumz, automatically anakumbuka kwamba kuna mtoto nilimleta duniani siku kama ya leo. So ni coincidence ambayo very amazing, mara chache sana inajitokeza na ni ngumu sana, labda kwa moja kati ya watu ambao wali share na sisi kitu kama hicho ni kwamba kwa mfano AY anasema yeye ndo peke yake kwao ana birthday ya tofauti, lakini ndugu zake wengine wote wamezaliwa mwezi mmoja tarehe moja. Ni kitu ambacho ni very amazing. Lakini kwa Diamond Platnumz yeye na mwanae Wanafanana siku ya kuzaliwa na ndio maana akaamua muite Nasib. Sasa alipofika nchini Kenya akiwa anaendelea kucheza na mtoto wake, kuna jambo ambalo si la kawaida limejitokeza. Nadhani hii watu ambao wana watoto watakuja wanaweza kanielewa zaidi kwamba ni kwa namna gani nguvu iliyopo kati ya mtoto na baba ama na mama, yani mtoto na mzazi, kuna nguvu moja kubwa sana. Nadhani msemo wa Waswahili kusema damu ni nzito kuliko maji pale ulipojidhihirisha. Kwanza mwamba alikaa naye down kabisa, kama unavyoona kwenye hicho video ambacho nimekuwekea, alikaa naye chini kabisa mtoto wake, wakawa wanapiga story. Sasa wakati anapiga story akawa anamuonyesha toys, ile midoli ya wanyama tofauti tofauti, akimuuliza majina. Nitakuwekea video hapo mwisho utaona kabisa akiwa anatamka. Anamuuliza majina, huyu ni nani, huyu ni nani, na akataja wote, akamuonyesha dolphin, akaonyesha baadhi ya nani chicken, I mean kwa maana ya kuku, akamuonyesha nyati, akamuonyesha wanyama tofauti tofauti, lakini pia akamuuliza ni mnyama gani ambaye yeye anampenda zaidi, akachagua dolphin. Na kwa bahati nzuri zaidi ama njema kwa huyu mtoto wa Tanasha, ni kama ni dogo ambaye kuna uwezekano anaweza kapita njia za mzee kama atapewa support, kwa sababu ni dogo ambaye ameanza kuclaim nyimbo akiwa mtoto kabisa. Tanasha Donna ameshare na sisi video nyingi akiimba ngoma ya mamake, mtoto akicheza kabisa na akiwa na vibe kubwa kabisa. Nikukumbushe tu kwamba huyu mtoto ambaye amepata na Tanasha Donna ni kama mtoto wa mwisho kwa Diamond Platnumz baada ya wale wa kwa Zari, lakini yule wa kwa Hamisa Mobetto pamoja na huyu ambaye yupo kwa Tanasha Donna ni kama ndo mtoto wake wa mwisho kwa sasa. Maana hatujajua kama mbeleni ataongeza au itakuwa mwisho hapo, maamuzi ni ya kwake. Lakini huyo ni mtoto wake wa mwisho kwenye orodha ya watoto ambao yupo nao kwa Zari the Boss Lady, watoto wawili, mmoja kwa Hamisa Mobetto na mmoja kwa Tanasha Donna. Tofauti na ilivyo kwa watu wengi kuwa na ugomvi na mitafaruku ya hapa na pale, lakini Tanasha akaonyesha uungwana, hajataka kumtenganisha mtoto na baba yake, kawapa nafasi wakafurahi pamoja. Na yani ukiona ile the way mtoto anavyojiachia, anavyofurahi, unaona kabisa kuna ile nguvu ya kuwa na baba, nguvu ya damu, namna gani mtoto mwenyewe alikuwa huru. Basically siku hizi nowadays watoto wanaonyeshwa kila kitu, huenda kila mara anasisitizwa kwamba wewe baba yako ni Mtanzania, wewe ni Mbongo, una mwamba huko anaitwa Diamond Platnumz, anaisumbua Afrika, ukisikia popote jua huyo ndio baba yako. Huenda anaonyeshwa picha mara kwa mara, kwa sababu mtoto anaonekana yuko very happy na anaenjoy kuwa na baba. Moja kati ya video ambayo amejirecord wakiwa wameshikilia simu wanataniana, maana Diamond Platnumz anamuita ni twin, wanasema pale twins wanapokutana, yani mapacha wanapokutana, dogo anafurahi kabisa kwamba sema you are so handsome, anamtania mzee na yeye mzee anamwambia mwanae ni very handsome. Some moments ambazo kila mzazi anawish kuwa nazo. So congratulations kwa Diamond Platnumz, yani tuende kwa namna yoyote ile, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa namna ambavyo kama video inavyojionyesha na ndivyo ndicho kinachoujaza moyo wa Diamond Platnumz. Anastahili pongezi kubwa sana, anaonyesha upendo mkubwa kwa watoto wake, hasa hawa huyu wa kwa Tanasha na wale kule wa kwa Zari. Japo maswali mengi yanabaki kwa mtoto wa Hamisa, imekuwaje, mbona kama yeye hajapata kibali na stuff kama hizo, lakini wengi tunafahamu ambao yalishajitokeza huko nyuma, mimi sitokuwa tayari kuyarudia. Hii ni Hatua TV, usahau kusubscribe, turn on notification, ubonyeza alama ya kengele, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.